Bro, how are you? Where are you from? Eh? Unatokea wapi?
Natokea Boma.
Unatokea Boma. Sehemu gani?
Ya Ulole.
Mke wako yuko wapi?
Eh?
Mke wako yuko wapi?
Mke wangu tumeachana.
Mke wako mmeachana.
Ndio.
Bro, umesha kuniona?
Hapana.
Unanifahamu?
Sikufahamu.
Eh?
Sikufahamu.
Kabisa.
Kabisa.
Hatujawahi kuonana mahali popote?
Hapana.
Hebu kumbuka vizuri, hatujaonana kwenye nyama. Tukala nyama wote.
Hapana, sio nimekuona.
Kabisa.
Leo ndio mara ya kwanza.
Leo ndio mara ya kwanza.
Ndio.
Okay. Mungu amenitoa hapa akanipeleka mpaka unakoishi.
Ndio.
Unaishi kwa matatizo na changamoto kubwa sana.
Ndio, ndio nabii.
Eh?
Ndio nabii.
Sasa hivi ninavyoongea akili yako ni kama inachanganyikiwa.
Ndio nabii.
Wakati mwingine unatamani kuhama, kukimbia.
Ndio nabii.
Uende mbali.
Ndio nabii.
Maana tayari unaona kama vile huku ni mikosi tu.
Ndio nabii.
Eh?
Ndio nabii.
Wakati mwingine hata kulala usingizi inakuwa shida. Yaani usingizi kuja ni shida.
Saa nyingine huwa nachelewa kulala, kana sasa saa 5, saa 6, saa 7.
Saa 6, saa 7 mtu alale.
Ndio.
Kwa nini? Mungu ananirudisha nyuma.
Ndio.
Miaka kadhaa.
Ndio.
Ulipata upenyo.
Ndio.
Wa kiuchumi.
Ndio.
Ukaanza kuelewa unaenda wapi.
Ndio.
Ghafla ukaanza kujenga familia.
Ndio.
Alafu ghafla mambo yakaharibika bila sababu yoyote.
Ndio.
Yaani sasa hivi nikikuuliza vimeharibikaje hujui.
Ndio.
Lakini kuharibika? Eh? Kumeharibika.
Ndio.
Nikimuuliza kwa nini hajui. Kwa nini umeachana mkeo?
Kuna vitu vinavyonitesa, kuna vitu vinasababisha na shida kukaa naye.
Kuna vitu?
Sababisha na shida kukaa naye.
Nikwambie hizo vitu au niache?
Niambie.
Nikwambie?
Ndio.
Kwanza una wivu. Na ni mzuri. Alafu mbili ni mbabe, ana hasira. Anataka akimwambia hivi anyoke. Kwani ni malaika?
Hapana.
Asema tu kweli. Kwani jamani kuna malaika hapa duniani? Kila mtu ni negative na positive. Sawa eh? Bro, ulitaka kumlazimisha vitu. Yeye mwenyewe alifanya kukimbia.
Ndio.
Maana una hasira sana tu.
Yeye ana hasira.
Na yeye ana hasira. Kwa akaona hapa
yaani mtumishi kwa kingine. Inasababisha nishindwe kuishi na mwanamke.
Usiogope hicho kingine, sitaki useme kwa sababu sio mahali pake. Sema Yesu Kristo, nisaidie.
Yesu Kristo Nisaidie.
Ila nitakitoa.
Ila nitakitoa.
Unanielewa?
Ndio.
Kwa sababu hicho kingine kiko ndani yako.
Ndio mtumishi.
Na unaijua ila usiseme.
Ndio.
Maana hapa ni kanisani. Hapa kuna watu wote. Hey, Jesus. Hiyo ndio ingine. Angalia hiyo ingine. Cut! Mighty name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Watch it. Out. Demo out in the name of Jesus. Come out. Yesu makofi.
Oh yes. Power.
Hii ndio kingine sasa. Pokea neema. Funguka. Pe Yesu makofi mazuri. Lete mkono. Habari yako? Unajisikiaje?
Nasikia mwepesi mtumishi.
Unasikia mwepesi?
Ndio.
Ulikuwa unasikiaje?
Kichwa ni kizito sana.
Ulikuwa unasikia kichwa ni kizito? Sasa hivi unasikia nini?
Nasikia wepesi.
Hebu fanya hivi. Pe Yesu makofi mazuri. Kile kingine kimeondoka. Kile kingine kimeondoka, na usimwambie mtu ni nini hicho. Sema amen. Mama jirani yako hiyo ingine imetoka. Wangapi wanamuelewa Mungu? Unajua kuna kingine. Mwambie jirani yako kuna kingine. Na hiyo kingine inatakiwa itoke katika jina la Yesu. Yes. Tuna Mungu anayeishi na mwenye uwezo wa kumtetea mtu. Na niko hapa kujenga maskani yake.
Yes.
Ndani yako.
Yes.
Ili ukilala unalala naye, ukiamka unaamka na upako, ukienda unaenda na upako, ukisema unasema na upako.
Sema amen. Jesus mighty Lord.